So I took a break from Njoro, nikapatiwa break kiasi from Njoro wa Uba, nikakimbia zangu kufilm Mpakani. Mpakani nayo ni hivi, ilikuwa tuna film mbali mbali sana, so there was no ati going and coming back home. Ni mnaenda mnakaa set, mnamaliza kufilm, ndo mrudi zenyu Nairobi. Yeah? Na kule tulikuwa tuna film huko, jamani, it was such a big, right now looking at the videos and everything, naona ilikuwa nzuri nini nini, lakini at that time, ndugu yangu, it was not working for me. It was not sawa. You can imagine you're away from home, mimba nchanga, yes, uko na harufu fulani unasikia ikupendezei, like time ya food ni buffet, so you have to walk in line taradara, usikie harufu ya chakula yenye utaki, yenye upendi, yenye unataka, whatever, mpaka ufike kwa ile chakula yenye unataka, upakue, udone done. It was hard. It got to a point imekuwa mbaya mbaya kabisa. Kuna harufu fulani, I don't know ilikuwa inatoka wapi, I have to cover my nose. So sijui kama watu walikuwa wanajua, watu wajua, I don't care. Haya, this is how it works. Sometimes kwa set, in a film set, kama kwa hiyo schedule ya hiyo siku we hauko, you will have to chill, wait for them to film hizo vitu ziko kwa schedule. Then maybe kama una shoot the next day, una film the next day, but the previous day uko off the entire day. Mpaka hapo tuko pamoja? So I had one of those zenye leo haufilm, leo una chill. Remember, I am pregnant. All I want is just to be at home. In my head I knew mi naenda na film zangu taratara mbili, mara moja mara moja nirudi. No, it didn't work like that. I was there for a whole week, sawa? And I only had like 3 film days, so hizo zingine zilikuwa ni kuchill. Na jua ni hapa, jua ni hapa. Nikikwambia jua ni hapa during the day, jua inakufikia kwa utosi, usiku baridi. And for me, I was just paranoid with the whole situation. Alafu niko pregnant, sitaki watu wajue niko na mimba. Usiku niko kulia. I used to cry. Mfalme akinipigia simu, I would cry. I'm like, you know what, I don't want this. Sitaki pesa, nataka kurudi. Lakini alinisaidia sana. Alikuwa ananipa moyo vibaya mno, ananipa nguvu, because one thing that nilikuwa najua sina ni nguvu. It was not easy. It was not easy. Hata watu wakisema, oh, tunaenda mahali fulani kuona wanyama, mi sikuwa naenda. Sitakudanganya, sikuwa naenda. Nikikaa chini nifikirie, there is this, kuna mtoto nalea, the scenes that I'm doing. Haya, hey, mpakani nazungumza Kisomali. Okay, it's funny why mi Msomali, lakini Msomali sijui. So this entire script is in Somali. Sema kufanyia pesa yako kazi. But with that one, I really, really worked for my money. I won't lie to you. There is the Somali bit, like I have to be really good with my, like lazima nikuwe nimeshika ile Kisomali kabisa kabisa kabisa. And vile mimi nimezaliwa ni nataka nikifanya kitu mtu akiulizwa asiseme ati huyu amejifunza, ama nilikuwa nataka itokee kama ambaye nimezungumza Kisomali kutoka nizaliwe. Haya, najifunza kuzungumza Kisomali, and then there is kung'ang'ana kukua bado in character, alafu kuna liji mimba hapa linakusumbua. It was just too much. I feel like maybe ningekuwa niko peke yangu, labda ningekuwa sioni kama ni nzito. Hiyo time nilikuwa like, oh my God, hapana, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. So sema siku moja, okay, I know very well kuna ukikuwa na mimba, ukiwa na ujauzito, kuna samaki ambazo hufai kukula because mercury level yake iko very high. Sawa? Nawiry nani? Nikaona kingfish, one of the very many, ama niseme very few, I do not know ni many ama ni few. So mi nikaona kingfish. Hiyo siku kingfish ikanitoa roho, yaani nikasema, hata nijikatie hata kadogo nionje tu. Sawa, kweli nilichukua kingfish nikakula, but let me tell you, 10 minutes ilikuwa ni nyingi. Nikikwambia dakika 10 zilikuwa ni nyingi. I was sweating. I feel like chakula inataka kutoka na everywhere, mdomo, yani everywhere. So nilikuwa niko, hey, unajua kwenye tulikuwa Where you're sleeping is here, the washrooms are huko mbali. So you can't even go and vomit. Like, it was really hard. Me, I knew I'm dying. Because nilianza kusikia, naanza kusikia vibaya na sweat, nasikia like sijielewi elewi. I called Mfalme nikamwambia, "Hey, mi nasikia vibaya. Ni nini?" Nimekula fish. So uzuri ni kwamba nilijua what I did wrong, but sasa nilikuwa naogopa kama ni inataka kunitolea mtoto, you know what I mean? So that day nikivomit, the director alitoka, tulikuwa tuna like tuko opposite each other, akatoka, I think walikuwa nje, no, walikuwa nje wanapunga hewa. Akaniuliza, "Could it be that you're pregnant?" I was like, I cannot answer because I don't want to lie. I just kept quiet. Hey, could it be? And then I did not answer. Mi wakanisaidia, wakanipa maji, and then nikaingia. After everything, kutoa kila kitu, nikaweza kupata usingizi. Nikalala. So nikikuwa hiyo set, I really, really thank God. Mimi ni mtu wa watu, napenda nini kukuwa na watu nini nini. Alafu the crew, I've worked with most of them. Crew nilikuwa nimefanya kazi na wao. Hata actors kuna ambao nilikuwa nimefanya kazi na wao, but kulikuwa na wengi ambao sijafanya kazi nao before. And Mungu alinijalia nikapata watu wazuri. So ile time niko off most of the time, cause tuko off, wengine pia wana act, sijaifanya nao kazi pia wako off. Wananiona vile nataabika, niko sisikii vizuri. So mtu haelewi like, why are you always sick? Ndio it unaona ni wiki moja, but to me it felt like a whole year. Ilikuwa inakaa kama mwaka. So we really bonded. And then there's another lady was like, okay, skiza, kuna hosi. The place that we were, it was so equipped, kulikuwa na hospitali. Akaniambia, si basi nikupeleke hospitali. I'm like, no, no, no. I didn't want people to know that I was expectant. Na ile effort yenye huyu dada alikuwa ananisaidia nayo, I just had to tell her, you know what, I'm expectant. Niko pregnant. And she was happy. Dara dara, amefurahi. Nikasema, wow, okay. So if, then okay, at least one person knows. Yeah, if anything, kuna mtu ambaye anajua like nikizimia or nikikuwa na any issue, one person knows that I'm not peke yangu, tuko wawili. So nikakuwa nikichill, tunapata watu ile tunapiga story ni nini. I bonded with some people here and there. So kukakuwa na wale watu wenye wananijali sana, mtu ananiambia, "Kai, si take it to hosi, let me do this for you, dada." Naambia, no, usijali, ni pregnancy tu. So kukakuwa na watu kadhaa wanajua, like I think four, five. Yeah, two ladies na wengine walikuwa maboy. Kwa sababu hao ndo watu nilikuwa na film nao sana. Every time wanashangaa huyu hatoki kwa kitanda, na nikitoka niko weak, kukula siwezi, na serve food na inanishinda. Yeah. So that was Mpakani. I finished. I was like, you know what? I have to go back home. Why? Nimemaliza on Friday. Njoro wa Uba tulikuanga na challenges za kufilm na simu. You write, you script your own stories, vitu kama hivyo. We had our own challenges. So hiyo Saturday, mi nimemaliza Friday, I had to go back and film the challenge. Kwa sababu kwa timu yetu, mimi ndo nilikuwa nimeandikwa kama actor. So there was no way wangefilm bila mimi. Lakini nashukuru Mungu, nikifika ilikuwa ni kitu ambayo naweza fanya kama voice over. So ikakuwa rahisi. Nikafanya, wakaona mimi ni mgonjwa, wakaniambia listen, we fanya uishie. Wakani release, nikaishia home. So yeah, the next day was on a Sunday. Monday niko job Njoro. Nimewambia vile nikikuwa na mimba natapikaga every corner. I vomit and vomit and vomit till the day I deliver. So niko like, wow, what do I do? Nimefika, mfalme ameni drop job, but na vomit. How do I tell people I'm vomiting and I'm not? Okay, there's H. pylori, yes, and there's also pregnancy. So it is ni ngumu, ni ngumu, ni mbaya. So nikakuwa na vomit, and then our assistant director akanikuja akaniambia, oh my God, I can see you're unwell. Nikamwambia niko na H. pylori. Akaniambia sawa, akakuwa ananisaidia. Alafu I don't know, there's some ladies job, I don't know kama walijua or anything. What they did, they just gave me lemon, ndimu, wakaniwekea chumvi, wakaniambia nusa na urambe kiasi. Nikiangalia as a woman, I'm like, okay, amejijazia na hajaniuliza, this is really cool and she's taking good care of me. I'm like, thank you. Unajua, And at that time, kwanza wakinipa hiyo lemon, I wanted to cry. I wanted to cry because I'm like, oh my God, wa yani you can know and not ask me? This is so nice. Like umeniachia hiyo jukumu ya mimi kukwambia kwamba mimi niko mjamzito na nanana. I didn't say a word. I went with the ndimu, ikanisaidia ukweli, nikaweza kufilm kiasi here and then I vomit. Alafu I think the next week ikakuwa tunafaa kutravel tuende Mombasa. We, Mombasa ikuniheshimu. Ajajajaja, mimi nikikwambia Mombasa ikuniheshimu. So because nilikuwa nimeacha mtoto wangu for a whole week nikienda Samburu kufilm, ikakuwa siwezi mwacha tena naenda Mombasa. I decided to go with my nanny and my son, twende wote Mombasa, because Mfalme was busy doing his own stuff. So ikakuwa the one thing that mi nataka ni mtoto wangu akuwe na mimi while I'm filming. The good thing ni tukienda Mombasa, you don't stay for long. Unaenda tu when there is need for you to be filming. So kama ni 3 to a week, to 1 week. Nikasema kuna shida, I'll go with my son and my nanny to at least akuwe na mimi. So tukaenda, ndugu yangu. So nikafika, I left my son at my sister's place. Yeah. Hiyo usiku ikabidi hakuna kitu, I have to go to the set. So ni film asubuhi mpaka whatever time nitamaliza nirudi, because I have to sleep with my son, yeah. Mi nakwambia nimefika hivi Nyali, the place that we were sleeping, like the set, I just took a bucket and I was crying as I'm vomiting because ni ile kuvomitia kelele. Mi sielewi kama kuna mtu mwenye ana understand kitu nasema ile, "Ah, ah," like you're vomiting and you're making so much noise because it's coming from here. Ni kama inataka kutoka na kifua, then na realize, no, there is the mouth. This is not the way, it is here. So I feel like nivo ndio inakuanga story. Nikakuwa na vomit and then everyone was looking at me like, what? So nikasema kama mbaya mbaya. Uzuri before tuende Mombasa, nilijishikanisha, nikajiita kamkunji, nikaambia my producer that I'm expectant. Nilikuwa nasikia aibu. Let me tell you, my producer, I've worked with her for years. Nimeanza na yeye Auntie Boss. Nampenda hatari. She is an amazing woman, an amazing producer, super understanding, super loving. Like pale ni kama uko, like it's like a family, you know? So when I told her, I actually texted her thinking that hatutaonana nikienda Mombasa, and then tukaonana, and then she was very happy. It was not easy. And then she saw me struggling, and then she was like, oh my God, which one is easier, this one or the other one? At that particular time, I felt like the other one was harder because hii ndo ilikuwa inaanza anza, unaona? So nikaona kama ile ingine ilikuwa nzito zaidi, but then I'm vomiting. We are filming, ni cut, oh, vomit. Maji, we continue. As in hainipi muda ya kwenda hata to the next point ya like you go to the washroom and maybe vomit then come back. No. Kama imeamua kutokea hapo, itatokea hapo. So that is how I survived, and I really, really thank God. Sikuwa nakula. I was not eating at all. Kitu tu nilikuwa nataka ni maybe cassava because haina harufu, ile muhogo wa muhogo niekewe ndimu. And siku manage kukula kupata because nilikuwa very heavy on set. Nilikuwa na film the entire day. So like filming with this second one was really, really hard. I filmed with my first one until the last minute. It was not easy. I used to get contractions on set and everything. Lakini huyu, oh my God, oh my God. Haya. Si nimewaambia tulikuwa na challenges tuna film. So kulikuwa na challenge mimi Nawiry. Nataka niwaeleze kwamba kama umewatch The Little Mermaid, I have always in my mind, kwa akili yangu nimekuwa nikitaka sana kuigiza kama mermaid. Sawa? Kwa akili yangu mimi nilikuwa Ariel. Mpaka hapo mpo. So the fact that I was expectant, the writer wa Challenger team yetu alikuwa aniandikie script nikuwe mermaid, and you know I'm pregnant, so I'm carrying a little mermaid inside me. Oh my goodness.
Everything ilikuwa perfect. Sikuwa naweza kungojea tufike Mombasa to film hiyo part ya mimi niko kwa bahari hivi, niko na mini mermaid. Can you imagine? I feel like the day I will, till date, I just want to be a mermaid, even if it's for a kidogo, like even for a minute, please just make me a mermaid. So nilikuwa nimefurahia sana nikijua, hey, hii challenge imenimaliza. Okay. I was unable to do that. Sikuweza. I was so sick that I had to come back to Nairobi, see my gyna, because kuna vitu sikuwa naelewa. So tukarudi zetu Nairobi. Sikuenjoy Mombasa. Mombasa raha, no karaha for me. I'm pregnant. I did not enjoy. The good thing is Mungu alinijalia nikaweza kuspend time with my best friend in Mombasa. Tukakaa kama familia, tukaenjoy kiasi. Ikaniheshimu for that specific day. Nakwambia hiyo hiyo siku, hiyo afternoon siku vomit. Nilianza kuvomit jioni. Na nikajiambia the next vomit na vomit kwa ofisi ya huyo gyna. So nikafika, tukarudi hivi. Kumbe nimerudi hell. You know, at least Mombasa you can nusa mshikaki. Aki nilikuwa na buy mshikaki. Nanunua, mi napenda chips mshikaki. Nanunua sikuli, mahamri mbaazi in the morning na viazi karai sikuli. Can you imagine? It was sad. Haya, saa 10 I wanted to drink uji wa ngano. Nanunua sikunywi. Ayayaya. Hiyo siku nilisema hapana, tunarudi home. Tunarudi. We are going back home. Acha niangaliwe nijue if there is anything the gyna can do. Angalau nikule. I just want to eat. Si ndio? Tukarudi, nothing was done. Nikazidiwa, nikazidiwa, nikazidiwa. Na hiyo time ndo nimezidiwa kabisa kabisa kabisa. Nafaa kufilm Pieces of Us. So Pieces of Us wakianza, wakaniweka kwa schedule, nikaambia assistant director niko vibaya, niko vibaya sana, sitaweza kufilm. So hiyo time ndo tulikuwa tume back to hosi, wame realize I have pressure, I have protein in my urine, meaning niko na preeclampsia. So what do we do? I have to be monitored. Because sikuwa naelewa hata saizi right now, do you see? Nimefura. I don't understand where the pressure is coming from. I don't get it. Yeah, I never had it before. I've never had it. But hata saizi, I know my face is puffy. So if you're asking yourself question, why are you so puffy? Mbona unafura uso? The pressure thing is what I'm not getting. So there the news was, uzuri nilikuwa nishasoma before niende hosi. Mi niko informed, my friend. Nikienda hosi tunaongea medical terms, mi na daktari. So hata vile tulifanya test ya urine, I was like, oh my God, please God, I just help me. Isikuwe niko na, okay fine, niko na pressure, yes, lakini nisaidie nisionekane niko na protein kwa urine. Oh my God, what? There is what? Wow, okay. So nimewambia this guy na, oh my God, Dr. Muthiga, she is amazing. Alinisaidia sana yule mwanadada. Alafu si mzee, ni mwanadada tu mchanga mzuri mzuri, anaelewa, anakueleza na lugha ambayo utaielewa. Ni Kizungu, Kiswahili, Kikuyu I think pia yaweza kusaidia. I'm thinking, I don't know. So, si niko na pressure, preeclampsia. What do we do? My pressure has to be monitored every day. Specific time, natuma picha kwa WhatsApp, anaangalia nini nini. Aya. Things got worse. Things got ugly. So nimefika 26 weeks, going 28. Sikuwa nimefika 30, going 28. Nikaanza kusikia urge ya ku push so badly, like I'm feeling vibaya vibaya. Haya, mimi simwambia nasoma sana. Saizi niko 26 weeks. Yeah, I am not eating well, meaning the baby's weight is not, hana weight sana, right? Kuna ile weight enye unaweza zaa mtoto premature na akasurvive, na kuna ile weight unaweza zaa mtoto premature ndio atakaa for some time but ataaga.
So at that time niko 26 weeks, najiuliza jamani, hii hata kwa website jamani, mtoto anatoshana aje? 26 weeks, Mungu wangu nisaidie, mi mwanzo sili. Kuna wale watu wenye wanakula vizuri, wako na afya mzuri, hata by 26 weeks mtoto ako na weight proper. Mimi hapana. Sawa, I prayed and prayed and prayed. Haya, 27, 28 weeks I got worse. Tukifika hosi, what? What do they say? What do they say? My cervix is open. Actually that day I started, mi nakwambia nimeumwa na mifupa. Nasikia kabisa mifupa zinaachilia hivi. Pelvic girdle. Naachilia hivi. I'm like, oh my God. I was in so much pain and my mom knew that very same day I'm delivering. But mimi ukiniuliza niko like, no, I know hii si pain ya labor. Ndio niko na pain, but no, hii pain kuna venye naisikia si labor. Yeah, because labor ni labor. Me I'm like, I'm telling my mom, mamangu ananiambia hapana, hizi sama unapiga, hizi gymnastics, hii ni ya labor. Hii hapana, we have to go. Alafu my mom's where I was and where my hubby was at that time, hatuko mbali mbali, lakini alikuwa anasimamia kitu fulani. So nikimpigia alikuwa hashiki simu kwa kuwa alikuwa anazungumza na mtu. Na mimi nilikuwa like, my mom is like, you know what, we are not going to wait for your hubby. Na kupeleka hospitali, atatupata hospitali. Na si nimemwambia kuna this specific doctor I was seeing, na hospitali yake na mahali niko ni mbali kiasi. I also had another gyna. Mimi nimekuwa na history ya gynas tu. Niko na gynas kibao. So kuna gyna fulani ambaye alikuwa ananiangalia na my first pregnancy, yuko karibu tu na mamangu. He is also amazing. So my mom was like, you know what, tuende hapa tu uangaliwe, wakisema uko sawa then we can come. Me, I'm like, you know what, me I'm not leaving this house without consent ya mfalme. Akisha can't even see, jamani, nikufe, mfalme ako huko anazungumza na watu. But yeah, by the time he came, nilikuwa uchungu ndio imepungua. I did not want to see his face. I think he came 40 minutes later to, kama nakumbuka vizuri, because siwezi sahau. Hakuna mtu ambaye hasahau kama mwanamke wa mimba. Kosea mwanamke wa mimba akiwa na mimba hasahau. So for me I was like, sijakataa umfika, but hunipeleki hospitali. I am fine. He's like, I can't, you are not fine. Tunaenda hosi. Nikaambia kuna hosi tunaenda. Tunaenda hosi, nikaambia kuna hosi tunaenda. Hey, so tumefika kwa flyover. Akaniambia sikiza. Mimi nikamwambia wewe tupeleke gari hivi because my house is on this side, the doctor's place is on this other side. Akaniambia tunaenda hivi. Sawa. Mind you, this is on the 8th of December. My son's birthday is the next day. Sawa, mimi niko na plans za bash. Sawa? So akanipeleka hosi. Nisha invite watu for birthday. Sijui kama mnanielewa majanga yangu. Nimealika watu birthday. Kesho ni birthday. Usiku nimefika hosi, my cervix is open. Yeah. Cervix yangu imefunguka and there is nothing, there is nowhere I can go. They have to monitor me because just in case nikijifungua mtoto lazima wakuwe wamenipatia something ya kuboost lungs zake aweze kusurvive nje. Okay? Hiyo ndio inakuwaga some of the procedures za premature birth. Si kitu nimekuwa nikiogopa kuzaa mtoto before time. So ndio imefika. So cervix imefunguka. My goodness. All right, sawa. You want me to kumbuka niko na anxiety ya hospitali. Wanataka nilale hospitali. Ilikuwa ngumu. Nikasema mi silali, ikakuwa just a very very big deal. My mom had to come all the way from her place to the hospital to try and convince me to sleep because the doctor is always right. She doesn't want me to go home. Hakuna haja ya mimi kwenda nyumbani kisha kitu itokee. Alafu where I live at that time barabara was very rough. So hiyo rough road, hiyo kurukaruka, alikuwa anaogopa sana. Even my mfalme alikuwa anaogopa sana, alikuwa anaona kama ita speed labor, hiyo up and down, up and down. So ikakuwa ni kwamba ni lale hospitali. Ah, me I tried sleeping hosi siku ya kwanza, siku ya tatu nikaambia bro, Hapana, haiwezi. Silali hapa. Actually, that very same night before the third day, I told him, mi silali hapa leo. I don't care what the doctor is saying. Kama sijajifungua leo na kesho, kesho like na jana, huyu mtoto basi atoki. It's better twende home, si ni bed rest. Kwani nitalala hapa mpaka siku ya kujifungua? No, nipelekeni home. Ikakuwa such a, an, like, tukakaa tukaongea, ikakuwa ni hivyo. Sitaki kukaa hosi, sitaki kukaa hosi. Nikatolewa. So hutaki kukaa hosi, then lazima kuwe na mtu mwenye anakumonitor because uko na bed rest. Na mahali mi nakaa to the main road, it is kidogo mbali. And then to the hospital that nilikuwa nataka kujifungulia pia si karibu. So ikakuwa because my mfalme is way busy, saa ile hayuko, I have to stay at my mom's because hapo kidogo ni karibu na hospitali. Ndugu yangu, sema lap ya shida, majanga, kulia, not understanding what you are going through. So, si nimeambiwa cervix yangu iko open, yeah? 2 centimeters. Na sasa hiyo ni mapema. At that time haifai kuwa inafunguka. Bado sijafika hata 30 weeks. Bed rest, si understand bed rest ni nini. Like the way Mungu ameniumba, mi ni mtu wa kutembea. Like I just like to be on the move. Nitembee, I do my things here and there. Make sure my biasharas are moving. Tena naambiwa niketi, aje? How? Nikajaribu that bed rest thing, it was not working for me. I said, you know what? Juu mi nimetoka kukaa and I feel like this baby wants to come out. Let me just walk around kidogo, hata kama ni kwa nyumba, nini nini. Ikakuwa kidogo tricky. And then I don't know what it is called. I can't remember the name of, you know, this depression that, okay, there's postpartum and there's this before and when you're pregnant. Me, I'm telling you, if that thing did not, kama haikunishika, sijui. So saa hiyo, alafu I come to think of it ni kwamba I was ready for the baby. Because nimeambiwa kutoka niko 20 weeks, mtoto anataka kutoka. Haya, 26 weeks ni mtoto anataka kutoka. Sawa? At 28 nimefunguka. So in my mind, I am already prepared for this baby. Yeah? At that time nilikuwa na nani mwingine hapo. My nani alikuwa ananiambia yeye alikuwa amepata mtoto premature baby and now she's, I don't know, in class 8, she's really doing well, ako vizuri. So alinipa moyo kweli. Nikaacha hata kuogopa. Because nilikuwa najiuliza wa kukaa hosi for 3 months, kukaa hosi, mi tayari naogopa hospitali. So kwa akili yangu mi nataka sasa huyu mtoto atoke. Because the more anakaa, the more ananiuma. The more anakaa, the more nakuwa mwenda wazimu. I cannot think straight. Nikiona mfalme amelala, nasikia like I am very angry. Like, mbona yeye amelala, mi sipati usingizi? It's human, like yeye hawezi kukaa na mimba. Imefika mida zake za kulala, he will want to sleep. That is how God amemuumba. But pregnant Nawiry is not understanding. Amelala, oh sawa, na alale. My God, my tea is getting cold. Na alale, sawa. Ikafika tu siku moja. Can we talk about the crazy things we do when we are pregnant? Can we just have a... You can comment down below. Just tell me some of the crazy things you've done when you're pregnant. So me that day, I think alilalaga around 11 something. Can you imagine how long the night is? Niko tu peke yangu hapa. I'm pacing around the house, pacing because siko settled. Naangalia hivi sana nikasema, wa, if I go to my mom's at this time, atashangaa. Kwani hawa watu, what has happened? Nikasema, you know what? I was calling, naita Mungu, subhanallah, I'm calling God, I'm calling God. Nafanya, Muslims adhkar, yeah? I'm going round in the house doing adhkar. It got to 4. I'm like, I know my mom is awake. My mom normally wakes up at 4. Mamangu ataamka saa 10 ya swali. Nikasema, okay, nikimpigia saa 10 atababaika sana. Let me just wait kiasi. Angalau amshe watu waswali fajr.
Nikangoja 5. Nikamcall mamangu, I call my mom, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum salam, unafanya?" "No, nimemaliza kuswali." Nikamwambia na mimi nimeita Uber nakuja. Ah, no, I told her nakam. Akaniambia sawa. So in her head she knew I'm coming with Mfalme, anani drop. My mom akakaa kwa balcony ananingoja aone nikifika. Hey, anatafuta gari ya Mfalme haoni, haoni mwenye ananile. Akiangalia Nawiry kwa Uber. "Where is baba?" I'm like, "Analala." "Okay, fine, let's do this. Acha nikutandikie mahali vizuri ulale." Haya, mama ya mama akanitandikia vizuri nikalala mpaka saa 5. And unajua kwanza when I was pregnant I would want my chai na bread at 5:30, sa must. Nikunywe chai ama uniekee mkate nikule nayo 5:30. I think hiyo ndio ilikuwa feeding time yake. So my mom knew chai mkate nikaekewa freshi, nikalala vizuri mpaka saa 5. So I think Mfalme akiamka hanioni, hajui nimeenda wapi. Akacall sister yangu uzuri, my sis saw me vile alikuja. My sister is just aliniona akaambia yes, ako home amelala, but I think alikuwa amefreak out, huu mtu ameenda wapi? Then he came for me. So mi nimejam, hata ukiniuliza saizi nini ilikuwa imenikasirisha, wallahi hakuwa amenikosea. The fact that I could hear him sleeping and breathing peacefully kwa inanikwaza. Mimi sipati kulala, mbona wewe ulale? Mapenzi gani hii? Ah, wewe unipendi. Imagine unipendi. So hata my mom aliona like, because my mom aliniuliza, "Uko sawa papa?" Baadaye like anajaribu ile kunidadisi amefanya nini, niko like nothing, like mi nilikuwa nazunguka kwa nyumba na yeye amelala. My mom was like, "Okay, fine, you know what, just relax," because my mom knows Mfalme atakuja and then siwezi kukaa kwa mamangu. So the next like jioni I'll come back home, tukaongea like mi nikikuwa sijalala, make sure at least nimelala ndo tulale. Yani ukikuwa na mimba ni uko mtoto. Sa akakuwa ananiangalia nini nini, but let me tell you, nikiwa mgonjwa na nilikuwa nakuwa mgonjwa sana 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 sana, I would go to my mom and then najiuliza, sasa niko na mimba, mi nafaa kuchunga huyu mwanaume, nafaa kuchunga nyumba yangu, niko huku kwa mamangu, nimekaa leo, nimekaa okay, saa zingine ningekata 3 days because I'm so sick and yeah, naona kaa najifungua because hosi washasema my cervix imefunguka. Yeah, so kama uko almost kujifungua, mi siwezi enda, haezi toka na niache kwa nyumba peke yangu na nani who would drive me to hosi. Yeah, na huyu mtoto akiamua kuzaliwa kwa gari, what will happen? So all those questions zilikuwa kwa akili yake, but mi nilikuwa like nilikuwa simu understand, najiuliza, si mi ni bibi yako, si kama naumwa na uchungu, si ile nasikia ni uchungu ya kuzaa, nitakwambia ndio naona unaniona niko na uchungu, but hii uchungu si ya kuzaa, it's just the path that Mungu ameniamulia nitapitia nikiwa pregnant, sawa. But hata nikiambia watu si uchungu ya kuzaa, no one is believing me, but niko in so much pain, yeah. Wow, you guys. So mi nikajua mi nazaa mtoi November. My due date was, so today, the day that I'm filming is my son's first birthday. So mi nilikuwa najua ni November nazaa, but my due date is 6th February. So November, man, kai, nafanyaje? Haya, naona ni December, si nimeambiwa ni any time. Hey, niko na watu wananichezea akili. So how about I move on with my life? So because I used to get crazy. Hakuna kitu mbaya kama kukua ukuwe tu ndani unaona tu walls, it can make you go crazy. So mi kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua sana ni kwamba nikikaa ndani I start feeling like hii pregnancy inanikosesha maisha, inanivunjia nyumba yangu. You know? So ilikuwa my sister, my very very close friend, She would take me for walks every jioni and I would pour my heart out and I would talk, I would tell her, "Hey, mimi aki hapana, mi umtoto aki si nijifungue leo usiku, si nijifungue." Like, I would pray and pray and pray nijifungue every day, every day, yeah. So saa hiyo nilikuwa at least in my mind right now najiambia saa hiyo nilikuwa na afadhali, nasema nijifungue because the pain was so bad. The whole night I'm not sleeping, my mom is not sleeping, sister zangu hawalali because wanajua ni leo najifungua, the pain is bad. Alafu ikienda kufika around 4:35 pain inaisha. So mi nikajiambia hii kitu imenisumbua sana, so kama ni huyu mtoto anataka kutoka, si basi si nimefunga 2 centimeters, how about I just walk ni speed up the process, yeah? Then the more I walk, the more depressing it gets, because natembea najiambia, wa leo nimetembea. We used to walk for an hour every jioni, ikakuwa ni 1.5, ikakuwa 2, sawa. Najiambia, wa leo venye nimetembea, this is the day. It didn't happen like that. I'm getting contractions, very very bad contractions. So kuna siku tukaenda kutembea and then I started having contractions mbaya mbaya tu, and then there's this lightning something, yeah, kuna hii sharp pain yenye inashikanga mtu kwa mguu. Me, it shikas me when I'm pregnant. Hiyo kitu inanisumbuaga sana cause ikikushika huwezi tembea mpaka unaweza teguka. I don't know if there is kuna mtu ambaye anapitiaga such a thing. For me, ikinishika naweza piga nduru na inanifanya weak, naweza anguka. Let me just keep it. I can't drink this now. So hiyo kitu ilikuwa inanishika sana. So ikinishika, my husband and my nanny wangefikiria niko karibu, like ni contractions za kujifungua, na mimi nilikuwa like no. So unajua wanaona maybe najaribu kuvumilia uchungu, but mi najua whatever I'm going through. So hiyo kitu ilikuwa inanishika sana. Ikafika siku nimeumwa, nimeumwa, nimeumwa. Hey, that day nilifika hospitali. There was just, nimewambia kuna this guy na who used to, I used to go kwa huyo guy na nikiwa na mimba ya mtoto wangu wa kwanza. So tukaenda kwa hospitali yake. That day we knew, me I knew it is not that day. I think there is this feeling kama mzazi, kama mama, unajua ni hii siku, yeah. Nilijua as much as niko in so much pain, si leo. Alafu hiyo the urge ya kupush, I don't know where it was coming from, sikuwa na understand. Sasa nikaenda hiyo hospitali, we simwambie mi sipangagi line. We reception, reception, kimbilia kimbilia daktari. Wah, reception. Tukafika, nikadungwa. There's this sindano they dunga someone, 'cause wow, funny, funny thing is what daktari vile aliniona alikuwa ready kuniambia nisukume. What, like hiyo pain hata yeye mwenyewe alikuwa ako sure ni labor. Alafu akinipima ako like, ai, huyu ako mbali kiasi. That is what he said, like not hayuko bado hajafunguka sana, sawa. So sijui 3 centimeter, si sana. Akanipima akaona bado, akasema huyu bado unless to induce, lakini masiku bado kama uchungu. Nikadungwa hizo sindano, there's some injections wanakudungaga hapa kwa mapaja kidogo inasaidia. Nikadungwa hizo sindano and then nikaweza kubreathe and they were like, "You know what, we need to admit her." Hey, na sababu nilikubali kwenda hospitali ni kwamba nisiadmitiwe. Mi siwezi hospitali tena, nimelazwa before, nilazi tena. Nimeenda hospitali, hakuna wiki siendi hosi, kulala hosi silali. So the agreement nilikuwa nayo na mamangu, cause mfalme alikuwa ameenda job, ni ndio nitaenda hospitali, wataniangalia kama sijafunguka, like sijafika like active labor 6 centimeters, I'm coming back home. Si ni hapa na pale, kwani kikubwa ngani? It's not far. So tukaenda, they were like, "Oh, we need to admit her to just in case we induce her ajifungue nini nini, cause kama anaumwa hivi it's going to happen again."
Uzuri my mom, who is my mom? Mamangu akasema kama patient hataki kulala hospitali, haezi kulala, I'm just your neighbor. If atalemewa, I'm going to bring her back. So that is what happened. Nikarudi zangu nyumbani. Na uzuri nikirudi hiyo dawa iliwork, the injection kwa thigh, it's really amazing because after nilidungwa hiyo injection, I could walk back home vizuri, but natembea vizuri. But what is happening kwa kichwa yangu ni vitu mbili tofauti. Najiuliza, nitaenda hospitali mara ngapi? Nitaenda hospitali mara ngapi ni uchungu? Nitaenda hospitali mara ngapi nasikia kujifungua? Like I feel like I want to push so badly. What is happening to me? This pain that I'm feeling, hii uchungu nasikia nitafanya, yeah? So ikafika December. December mi nilikuwa najua 25th hakuna mahali nilienda. Kuna 26th nothing. Mi nilikuwa najua kwanza 25th nitajifungua, sikujifungua. 26th nothing. Mimi nikashindwa sasa hii form ni gani jamani? Then kama si hivyo basi nikienda hosi naambiwa sifiki, si, daktari akinipima every time ni oh, kwanza let me tell you the most caring thing. Sijui kama kuna mtu amepitia hii. Unaenda hosi, doki anakupima, alafu wanaanza kuwhisper. Unashindwa, bro, mnaongea? Is everything okay? Unaona kama kuna kitu ambacho hakiko sawa, let me know. You know, tayari na panic. Do not worsen my condition. Musini. So mi niko like, daktari, is everything okay? You know, your cervix is facing more on to the, sijui to what side. So kama cervix iko hivi, mine is facing maybe inside. Iko like, what does that even mean? Oh, you know what? We are going to do some, let's just check you, sijui nini, kizungu nyingi. Mi nikaona hapana. Nimekuja hospitali asubuhi, nimekuja hospitali jioni. Mbona siwaelewi? Haya, huyu aniambia niko 3 centimeters now. The next time I'm coming, the doctor is telling me, you know what? Actually, your cervix is closed. I'm like, what do you mean? Ebu nieleze, hii cervix inaweza jifunga na ikajifungua, kwani ni mlango? I'm not understanding. Mpaka namuuliza daktari, I was here. What is happening? I'm in pain. Haya, nika, what do you call it? Nikasikia maji. Like I felt like my water broke. There's this morning, I felt my water. Like, you know, kuna kitu yenye mtu anajua. Ukisikia maji ni maji. You can't tell me I peed on myself and it's water breaking. There is the trickling of the, when the water breaks, ama when there is a leakage, na kuna peeing on yourself. So there's this morning, nilikuwa nimemaliza kuswali Fajr, I think. Tumekaa tu hapo na ngoja mida zangu. There was this kiosk I used to go have my breakfast in Pangani. 6:30 wakiasha gas, mimi niko pale na ngoja chai na mahamri na mbaazi. Chai itapikwa kwa gesi, I will wait for it and eat that mahamri, and at least alhamdulillah, that was one of the things that I would eat huko mwisho mwisho of my pregnancy. So mi niko pale kwa wale mabro, niko like, wa, vitu ni nyingi. So unajua sasa ni asubuhi, naangalia mabasi, watu wakienda job. I'm questioning my life. Then I get a phone call about how nimepigiwa simu kuna job Mombasa, nafaa kuenda ni audition. Kwanza nafaa kuiaudition. I'm like, what? Jamani, huyu mtoto alikuwa anafaa kuzaliwa juzi. Huyu mtoto angekuwa amezaliwa juzi, sasa ningekuwa na heal niende job Coast. What is happening? Who is telling me the truth? Waona? Daktari wameshaniambia yao yote. There is hakuna hospitali sijaenda. Okay, sijaenda zote, lakini kuna mahali inafika you get tired. Yeah? So for me nilikuwa nimechoka. Sitawadanganya. Be going to hospital every other time. Saa zingine naona sielewi. Kwanza that very same day I had the trickle. Actually I didn't, sikuambia my mom. No, I feel like, no, I woke my mom. Nilimwamsha nikamwambia, "Guy, nimesikia maji." Akaniambia wapi? Nikamwambia iko kwa dera. Because I was wearing my bati. Nimevaa dera yangu. Nikamwambia it was just kidogo. It was just kidogo. It was not mingi. But it doesn't mean that haiku trickle. It was there. So mimi nikisoma online, Nikaona like I'm supposed to go to the hospital because infections, chances za mtu kuget infections, okay, like whenever your water breaks, you're supposed to go to the hospital. So I was like, okay, fine. My mom was like, okay. I think my mom knows like water ni water, like it cannot be kidogo, it has to be nyingi. So nikifika hosi, doki ananiambia, "Your water did not break." I'm like, what was that then?